Mziki umeanza muda mrefu sana.
Yeah.
Na umekuwa unafanya mangoma sana.
Yeah.
Na watu wengi tulikujua kwenye ile ngoma ambayo ulikuwepo na Gigi pamoja na Whozu.
Yeah, Kiki ni Gigi.
Ilileta mafanikio gani ile track kwako?
Ile track kusema ukweli, pale ndo nilipoanza kuonekana, ndo nilipoanza kuaminika, kwa sababu before pale nilikuwa siaminiwi, nilikuwa sieleweki. Hamna mtu alikuwa anapenda flow yangu, but since tumefanya ile track ndo imekuwa safari yangu ilipoanzia pale ya mimi kuweza kujipata na kuweza kujua nini natakiwa nifanye ili kuweza kukuza career yangu. Yeah.
Sawa sawa.
Yes, tunafahamu kwamba ulikuwa uko chini ya Pluto Republic, eh?
Yeah.
Na I don't know by the way nini kilitokea. Ni kama vile ulikuwa uko ulijitoa out of Pluto Republic. Nini kilitokea?
Unajua, nilikuwa na S2kizzy. S2kizzy ni mtu ambaye tumetoka wote chini, I mean from the scratch since tunaanza kwa hustle and everything mpaka amefungua label. Na mimi ndo nilikuwa msanii wake wa kwanza. Vitu vilivyozidi kwenda, mimi kama alivyoniona yeye, mimi kama ameniona kama nimekuwa na nahitaji kujitegemea, na mimi nilihitaji hiyo kitu.
Hiyo room, eh.
Yeye mwanangu, tushafanya vitu vingi right now, nitakusupport ninapoweza, so wewe nenda fanya maisha, Mungu akusaidie. Mpaka sasa since na miaka kama miwili tangu nimetoka Pluto, na namshukuru Mungu, S2kizzy ni mtu wa music video, so tuko bado family kama kawaida, yeah.
Okay, kama familia.
But tumekuwa hatufanyi tu, sipo kwenye label like that, yeah.
Here we go.
Fresh Weekend.